Kuabudiwa. Lakini kabla hapo ni lazima tujue ya kuwa Allah tabaraka wa taala ametuumba sisi kwa malengo ya kumwabudu yeye peke yake. Amesema katika Quran, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sijawaumba majini na binadamu isipokuwa waniabudu mimi. Wewe ikiwa uko na akili iliyokuwa timamu, bila shaka huwezi fanya jambo lolote katika dunia hii isipokuwa uko na malengo. Na yoyote anayefanya jambo pasi na kuwa na malengo, bila shaka mtu huyo atakuwa ana upungufu wa akili. Hauwezi nunua tarakilishi ukaiweka nyumbani ikiwa hauna lengo. Hauwezi nunua simu kwa gharama kubwa ikiwa hauna lengo. Na bila shaka tukijiuliza swali, kati ya simu na binadamu, kati ya TV, tarakilishi na binadamu, ni nani mwenye thamani zaidi ya kingine? Tutapata jibu ya kuwa binadamu ana thamani kubwa kushinda tarakilishi, kwa sababu binadamu ndio ametengeza tarakilishi. Binadamu ana thamani kubwa kushinda simu, kwa sababu binadamu ndio ametengeza simu. Ikiwa vitu hivi duni kumshinda binadamu havitengezwi wala mtu anunui mpaka awe na malengo, je, sisi binadamu tuliokuwa na thamani, yule aliyotuumba, bila shaka ni lazima tukiri ametuumba kwa malengo. Leo kuna watu wanaishi katika dunia hii lakini hawajui wameumbiwa kwa lengo lipi. Ni kwa nini Allah tabaraka wa taala amewaumba? Hilo ni dogo, bali kubwa zaidi, kuna watu wao wako katika dunia hii wanapumua, wanaishi, lakini imani yao wanaitakidi ya kuwa hakuna Mungu wala hakuna Allah katika dunia hii. Wanaona ya kuwa wamekuja tu, hakuna yule ambaye kwamba amewaumba. Allah tabaraka wa taala anasema, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Hivi hawa binadamu wanadhania ya kuwa wameumbika tu pasi na kupatikana mwenye kuwaumba, au yuko ambao kwamba amewaumba? Yani sisi tuwadhania, baadhi ya watu wanadhania ya kuwa wao wamepatikana automatic tu bila ya kupatikana yule ambaye kwamba amewafanya wapatikane, bila ya kupatikana yule ambaye kwamba amewaumba. Ndio wenye hekima wakasema, kaifa yujadu almawjud walmujidu ghairu mawjud, kaifa yujadu almawjud walmujidu ghairu mawjud, vipi atapatikana mwenye kupatikana wakati hayupo yule ambaye kwamba amemfanya apatikane? Hawezi pata simu mahali alafu ikawa hakuna mtu ambao kwamba ameiweka hiyo simu mahali hapo hadi wewe uipate hiyo simu sehemu hiyo. Ni lazima simu kupatikana mahali hapo, awe ni lazima amepatikana yule aliyeleta simu sehemu hiyo hadi wewe uipate. Ndio hivyo hivyo sisi binadamu ni lazima tukubali ya kuwa Allah tabaraka wa taala ndio ametuumba, na ametuumba kwa malengo ya kumwabudu yeye peke yake. Ndio kwa maana hiyo mitume wote ambao kwamba Allah tabaraka wa taala amewatumiliza katika dunia hii, hajawatumiliza isipokuwa kuwalingania watu na kuwahimiza watu wamwabudu yeye peke yake Allah tabaraka wa taala pasi na mshirika. Msikieni Allah tabaraka wa taala anasemaje katika Quran. Allah anasema, wama arsalna min qablika min rasulin illa rijalan nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun, na hatujawatumiliza kabla yako mtume wowote, hatujamtumiliza yoyote kabla yako mtume isipokuwa wahi ambao kwamba tunampatia, wahi ambao kwamba tunamletea ni wahi wa kumwamrisha yeye alinganie watu wajue ya kuwa hakuna anayefaa kuabudiwa kwa haki zaidi yake Allah tabaraka wa taala, basi muabuduni Allah tabaraka wa taala. Ndio hivyo hivyo pia tunapata kujua ya kuwa Allah tabaraka wa taala amekwisha kusema katika sura nyingine, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut, tumewatumiliza kwa umma wote mitume. Lengo la kutumiliza hawa mitume wote ni ili aabudiwe Allah na watu waache mataghut. Taghut ni yoyote ambaye kwamba anaabudiwa kinyume cha Allah na yuko radhi. Yoyote anayeabudiwa kinyume cha Allah na yuko radhi, ikiwa yuko na uhai, yuweza ongea, yuweza sikia, yuweza elewa, kwa hiyo huyu atakuwa ni taghut. Na pia masanamu pia ni taghut, tawaghit, kwa sababu pia inaabudiwa kinyume cha Allah, pamoja na kuwa tutasema yako radhi kwa sababu ni jamadi, ni vitu ambavyo kwamba havina uhai. Aya nyingine Allah tabaraka wa taala anaeleza katika Quran, yunazzilu almalaikata birruhi min amrihi ala man yashau min ibadihi an andhiru annahu la ilaha illa ana fattaqun. Yeye Allah anawateremsha malaika min ruhi, wakiwa wanaleta ruhu ambao kwamba ni wahi, wahi ambao kwamba unaletwa kwa mitume kwa malengo wawaonye waja wasimwabudu zaidi ya Allah tabaraka wa taala, na watambue ya kuwa anastahili kuabudiwa kwa haki ni Allah, basi waogope hilo. Ndio kaona mitume wote hii ndio ilikuwa ni dawa yao na hii ndio ilikuwa ni malengo ya wao kutumilizwa, mpaka Nabii Allah Hud akiwalingania watu wake akiwaambia malakum min ilahin ghairu, hakuna mwingine anastahili kuabudiwa Allah zaidi yake yeye Allah tabaraka wa taala. Watu wake wakawa wanamwambia Hud, qalu ajitana lina'budu Allaha wahdah wa nadhara ma kana ya'budu abauna fa'tina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin. Wakawa wanasema, ewe Shuaib, wewe ndio umetukujia sisi kutulingania sisi tumwabudu Allah peke yake na tuache vingine ambavyo kwamba ni kinyume cha Allah tabaraka wa taala, na hii ni mila na desturi ya wazazi wetu, hatutafanya hivyo, tuletee adhabu ambayo kwamba umetuahidi iwapo wewe ni mkweli. Malengo ya mitume wote kutumilizwa ni kuwahimiza watu wamwabudu Allah peke yake pasi na mshirika. Ndio kaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiwaambia Makuraish, qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni neno hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki zaidi ya Allah mutafaulu. Wakatambua ya kuwa wakilikubali hili neno wataacha miungu yao yote wamwabudu Allah peke yake, na wao ilikuwa hilo hawalitaki. Allah anaeleza katika Quran, wa idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun wa yaquluna inna latariku alihatina lishairin majnun. Na pindi wanapoambiwa la ilaha illa Allah, hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wanaleta ujeuri na wanasema hakika sisi tutaacha miungu yetu kwa mtu ambaye kwamba ni mwana mshairi kisha ni mwana wazimu. Wallahi mimi nashangaa sana nikisoma aya kama hizi kuona ya kuwa siku zote mtu ikiwa hana dini sahihi na siku zote ikiwa mtu si Muislamu, bila shaka anakuwa maneno ambayo kwamba anaongea yanagongana, anakuwa maneno ambayo kwamba anaongea yanagongana. Kivipi? Manake mimi katika maisha yangu machache niliyokuwa nayo sijaona mtu ambaye kwamba ni mwendawazimu kisha ni mshairi, kwa sababu siku zote ushairi unatakiwa uwe na akili timamu iliyotulia ili upate kutunga na kutoa maneno ya kishairi. Lakini angalieni wa Makuraish wamelinganiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasema hatuwezi acha miungu yetu kwa mtu ambaye kwamba ni mwana mshairi kisha ni mwendawazimu. Angalieni Husain ibn Mundhir radhiyallahu anhu, ni sahaba ambaye kwamba amesilimu akiwa ni mzee sana. Ametumwa na Makuraishi na washirikina, nenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umlinganie awache kile ambacho kwamba yuaita watu kwacho, yani kile ambacho kwamba yuaita watu wapate kukitekeleza awache. Husain ibn Mundhir akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na akamwambia, ya Muhammad, innaka ataita, we Muhammad, wewe umekuja bima lam yati bihi annasu qablak, umekuja na jambo ambalo kwamba watu kabla yako hawajakuja nalo, umekuja na jambo ambalo kwamba adhim, ni jambo ambalo kwamba ni kubwa, hail, ni zito mno. Akaambia, shattatta jamaatana wafarrakta shamlana wasafahta ahlamana washatamta alihatana, wewe umekuja umetufanya mkusanyiko wetu tuwe ni wenye kufarikiana, tunaopendana nao tuwe ni wenye kufanyiana uadui. Wewe umekuja kutukana miungu yetu, wewe umekuja kutufanya sisi hatuna akili, wewe ndio uko na akili, mtoto mdogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa anaendelea kumsikiliza Husain ibn al-Mundhir kwa sababu yeye ni mwenye tabia njema, hakuwa ni mwenye kumkatiza, pamoja na kuwa aliyokuwa anayoongea sio sahihi, bali ni mabovu kabisa. Baada ya kumaliza, anamuuliza Husain ibn al-Mundhir, Mtume anamuuliza Husain ibn al-Mundhir, ana haita ya Husain, hivyo Husain ushamaliza kueleza uliokuwa unataka kuyaeleza? Akasema ndiyo. Hapo ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Husain ibn al-Mundhir, kam ilahan ta'budu, ewe Husain ibn al-Mundhir, ni miungu mingapi unaabudu? Akajibu kwa ukweli na uwazi kabisa, akasema sittatun fil ardi wa wahidatun fis samaa, na ameabudu miungu saba, sita wako katika ardhi hii na mmoja yuko mbinguni. Akamwambia, ya Husain, idha maridha waladuk ayu ilahin tad'u, ewe Husain, mtoto wako akiwa mgonjwa unamwomba Mungu yupi? Angalieni Husain ajibu kiukweli, hakusema naomba yote saba, amesema namuomba yule Mungu ambao kwamba yuko juu mbinguni. Akamwambia, idha jaa iyaluk, Ukiwa familia yako ni wenye njaa, unamwomba Mungu yupi? Akasema yule yuko mbinguni. Idha nazalat laka karitha, ikukuteremkia wewe mazito majanga, unamwomba yupi? Unamwomba yule yuko mbinguni. Angalieni, hawaombi wote, yomwomba yule yuko mbinguni peke yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, je, huyo unayemuomba anajibu maombi yako ama hajibu? Akajibu kwa kinywa kipana. Hussein ibn Mundhir akasema ya kuwa namuomba peke yake na ananijibu peke yake, hilo ni la uhakika na sina shaka nalo. Akamwambia, ewe Hussein ibn Mundhir, kweli ni uadilifu umuombe peke yako, umweleze matatizo yako, akujibu peke yake pasi na kusaidiana na miungu sita iliyoko ardhini. Kisha baadaye wakati wa kumshukuru wamshukuru yeye na hawa miungu mengine ambao kwamba hujawaomba, na pia ungewaomba haongeweza kukujibu wala haongeweza kukusikia kile ambacho kwamba unachowaomba. Hussein ibn Mundhir aliingia akiwa yad'u ila alghiwaya fakharaja wa huwa ma'a alhidayah. Ameingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akilingania upotevu, lakini akatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ameongoka. Ndugu mtazamaji, mpaka hapa tumejua ya kuwa Allah tabaraka wa taala ametuumba kwa malengo ya kumwabudu yeye peke yake, na malengo ya kutumilizwa mitume wote ni kuhimiza watu na kulingania watu wamwabudu yeye peke yake Allah tabaraka wa taala pasi na mshirika. Lakini mpaka hapa pia napendelea kuwafahamisha ya kuwa kuna watu kando na kuwa hawaamini ya kuwa Allah amewaumba, pia hawaamini ya kuwa Allah tabaraka wa taala yuko na yeye ndiye anastahili kuabudiwa. Kuna watu wanapinga hilo na kuna watu hawakubali kabisa hilo. Na sisemi haya kwa kuwa nimesoma tu vitabuni, la, nasema haya kwa kuwa tayari mimi nishakutana na mtu ambaye kwamba itikadi yake mwenyewe anaamini ya kuwa hakuna Allah tabaraka wa taala, hakuna Mungu katika dunia hii. Anaona kana kwamba ametokea tu automatic katika dunia hii wala hajaumbwa. Niliwahi muuliza kijana kama huyu ambao kwamba yuamini ya kuwa hakuna Allah tabaraka wa taala na yeye hajaumbwa na yoyote kwa sababu hajamuona yoyote akimuomba. Nikamuuliza swali moja, tulikuwa safarini tunasafiri, nikamwambia, je, kati ya wewe na hili gari ambao kwamba tunasafiria ni nani ambao kwamba yuko na thamani na yuko na quality kubwa sana? Akasema bila shaka mimi niko na thamani na niko na quality kubwa na ni bora maradufu kushinda gari tunalosafiria. Nikamwambia jambo moja, hivi utakubali nikukwambia ya kuwa gari hili limejitengeza lenyewe na linaweza kujipeleka lenyewe na likatufikisha mpaka pale ambapo kwamba tunataka kwenda na lituteremshe mpaka pale tunapotaka kwenda pasi na kuliambia chochote, pasi na labda kuwekwa setting ya vitu, maanake teknolojia imepanda kusetiwa, kuandika pale unapoenda pasi na lolote, yani hili gari limejitengeza lenyewe automatic, utakubali? Akasema la, kamwe siwezi kubali hilo na hilo haliwezi kuingia akilini. Nikamwambia inasikitisha mno, kitu ambacho kwamba ni duni hakiwezi kupatikana mpaka apatikane mwenye kukitengeza na kufanya kipatikane, lakini wewe uliokuwa na thamani kushinda gari waitakidi ya kuwa wewe umepatikana duniani pasi na kupatikana yule ambao kwamba amekuumba wewe. Hapa ndipo akaweza kushangaa kwa maneno niliyompatia. Lakini siku zote mtu aliyefariki hata upige fujo kiasi gani hawezi kukuitikia, na siku zote moto ikiwa ushazima na majivu yamepatikana, hata uvuvuye na upulize kiasi gani moto huo hauwaki tena, isipokuwa majivu yatakuchafua uso wako. Lakini hivyo hivyo kunao kijana mmoja ameenda kwa mwalimu wake, akamwambia, mwalimu wangu, mimi niko na maswali matatu naomba nikuulize. Akamwambia, swali la kwanza, je, Allah yuko? Na ikiwa yuko mbona hatumuoni? Nahitaji kumuona ili niamini kwamba yuko. Swali la pili, kwa nini Allah tabaraka wa taala amemuumba shetani na moto, kisha nyinyi mwatusema kwamba shetani ataingizwa motoni? Kwa sababu majini wameumbwa kutokamana na moto. Tatu, kitu kinachoitwa qadar ni kitu gani? Mwalimu alipoulizwa maswali haya matatu akampiga yule mwanafunzi kofi, akampiga kibao, falatamahu, akampiga kibao. Mwanafunzi akashangaa, nimekuomba ruhusa nikuulize, umeniruhusu, na mbona nilipokuuliza umekasirika hadi wewe mwalimu kunipiga mimi kibao? Hapo ndipo mwalimu akamwambia, mwanafunzi wangu, sija kupiga kibao kwa kuwa nimekasirika, sija kupiga kofi kwa kuwa nimekwazika, lakini hilo kofi ndiyo jibu ya maswali yote matatu ambayo kwamba wewe umetangulia kuyauliza. Kijana akashangaa na akakosa kuelewa, akamwambia, tafadhali mwalimu, nifafanulie ili nielewe Majibu yote matatu nitayapata vipi katika kofi na kibao ulichonipiga? Akamwambia, je, nilipokupiga kofi ama kibao umeweza kusikia maumivu ama hujasikia maumivu, hujahisi maumivu wala machungu? Akasema, naam, nimehisi maumivu na nimesikia machungu kwa kofi ambayo kwamba umenipiga nzito. Akamwambia, basi naomba unionyeshe machungu ambao kwamba umeyahisi na unaamini yako baada ya mimi kukupiga kofi. Hapo kijana akabakia akasema, ndiyo tuamini iko kwa kuwa tunahisi, lakini hatuwezi ona machungu. Ndio hivyo hivyo Allah tabaraka wa taala, tukiangalia viumbe vyote vilivyoumbwa na Allah tabaraka wa taala, tutaamini ya kuwa Allah tabaraka wa taala yuko. Itoshelezeke kuwa mbingu na ardhi ni kitu madhubuti na bora zaidi na kikubwa zaidi alichokiumba Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Allah alishasema antum ashaddu khalqan amis-samau banaha. Ikiwa vitu hivi ambavyo kwamba ni bora zaidi Allah ameviumba na ni vikubwa mno na vimepatikana, basi hii iwe ni ishara tosha kujulisha Allah tabaraka wa taala yuko. Ama jibu la swali la pili, mimi nimeumbwa na nini? Mwalimu anamuuliza mwanafunzi, mimi nimeumbwa na nini? Mwanafunzi asema, wewe umeumbwa na udongo. Akasema, na wewe pia mwanafunzi umeumbwa na udongo, na mimi udongo nimekupiga wewe ukaumia, pamoja na kuwa wewe na mimi tuko katika quality moja na tuko sote tumeumbwa na mchanga. Hivyo hivyo shetani ameumbwa na moto na Allah atamuunguza na moto. Jambo la tatu, je, ulijua ya kuwa swali ulilouliza nitakupiga kofi? Akasema la. Akasema hiyo ndo kitu inaitwa qadar, hakuna anayejua zaidi ya Allah tabaraka wa taala. Hichi ni kisa kifupi kilichobainisha kuwa Allah tabaraka wa taala yupo, na kwa sababu duniani ni sehemu ambayo kwamba ni duni, ndo maana Allah mtakatifu na mkubwa hawezi onekana hapa duniani, sehemu duni. Lakini biidhnillah, Allah akitujalia mimi na wewe ndugu mtazamaji kuingia peponi, tutapatiwa neema kubwa ambayo kwamba iko peponi, nayo ni neema ya kumuona Allah tabaraka wa taala. Kama vile adhabu kubwa ambayo kwamba iko motoni ni adhabu ya kunyimwa walioko motoni kukosa kumuona Allah tabaraka wa taala. Haya ni utangulizi tu kujulisha kuwa Allah anastahili kuabudiwa na malengo sisi kuumbwa ni kumwabudu Allah, lakini usikose kwa kipindi kijacho ili nikueleze ni sababu zipi tano zinazotupelekea sisi tusisitize ya kuwa Allah pekee ndiyo anastahili kuabudiwa, na sababu hizo tano zikipatikana kwa yoyote yule mwingine, basi pia huyo atastahili kuabudiwa. Mpaka hapa, subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu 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 Allah Allahu.